Leo bwana, tumepata bahati ya kupiga story hapa bwana na sister wetu comedian mkubwa sana TZ. Nani vile jina?
Kitutu.
Ni funny name, jina fulani la kufurahisha kuchekesha. Ukufikiria kweli jina lingine kama Mama Samia?
Hapana, kwa kweli. Hilo ni jina ambalo nilitokea kulipenda kwa sababu kwanza lina herufi chache, alafu kitu kingine yani hata mtoto mdogo anaweza kutamka Kitutu.
Okay, ni watu wengi, mashabiki wengi sasa hivi wanakufuatilia, lakini kuna wale ambao hawakujui kabisa, labda unaweza ukawapa historia yako kwa kifupi kidogo tu. Umeanza jazeje mpaka upo hapa Kitutu?
Okay, mi nimeanza kufanya serious movie na nilikuwa katika kutafuta kile ambacho ninakihitaji. Nimeanza kufanya movie, nimefanya tamthilia na nyingine naendelea kufanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nachoomba tu watu wanisupport, waangalie akaunti yangu ya channel ya YouTube, waendelee kunifuatilia Azam TV, sinema zetu, tamthilia yetu ya Fundi. Nipo mule nimetisha sana, Chini ya Carpet pia nipo mule nimetisha sana. Kwa hiyo waendelee kufuatilia tamthilia zetu kwa sababu kwa kweli tuko na moto kiukweli. Kwa hiyo tunaomba support. Kwa mfano kama mimi hapa Kitutu nafanya comedy YouTube, lakini kuna watu hawanijui pia. Kwa hiyo naombeni mnisupport, mkinisupport YouTube, mkinisupport kwenye tamthilia movie inapendeza.
Okay, mpaka sasa hivi labda changamoto gani kwenye kazi? Unajua kazi lazima zina changamoto nyingi sana, lakini tunaona una survive unaenda. Kuna changamoto gani?
Ya, mi changamoto napata ni nyingi sana, ikiwemo changamoto ya kushuti. Kwa mfano naweza nikapanga ratiba yangu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili mi nashuti, sina mapumziko, labda kama naumwa. Lakini naweza nikapokea simu ya bosi wangu, labda Mwanaeri au Duma, uko wapi, nataka uje ushuti tamthilia. Sasa siwezi kuacha kwa sababu najaribu kujivuta huku na huku. Kwa hiyo naacha huku YouTube, inabidi niende kule. Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi inabidi nishuti video nyingi ambazo zinakuwepo tu. Nikipata simu ya kwenda kushuti tamthilia huku nakuwa na akiba. Na kwa lakini changamoto kubwa ambayo ninayoipata sana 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 ni hiyo, nakuta nimepanga ratiba zangu mimi, wasanii wameshajiandaa kwa ajili ya kushuti, napigiwa simu nyingine. Kwa hiyo nakuta mtu katoka mbali ananilaumu, bwana mimi nimekuja kushuti afu tena wewe hivyo. Changamoto za kazi kwa kweli mtihani.
Okay, kuna kazi zingine unaona unafanya kama kazi za ni kama za kuficha, japo huwa unatangaza. Sisi tunajua comedy unaigiza. Una kipaji kingine hapa katikati naonaga kama.
Yeah, mimi nina kipaji kingine. Mimi ni host, ni mtangazaji, nafanya utangazaji katika shughuli ya harusi, birthday, lakini kikubwa zaidi nafanya karaoke. Huwa naimba. Huwa naimba. Katika
Watu wanaweza kadauti. Hebu kidogo wape sauti kidogo tu, radha kidogo tu kwa mbali tu. Zile unazotia.
Wewe bwana, ni leo sauti yangu haiko vizuri, naumwa kifua.
Sawa, hata kidogo, hata kwa mbali kuonjesha. Uchoyo.
Sawa, nataka nikuimbie nyimbo gani?
Wewe tu yoyote ambayo unaona kidogo inakuja haraka kichwani, usiweze kufungua mengi sana, ile tu ambayo ipo mdomoni.
Sawa. Huishi wiki sirani, kwani kila muda umenuna. Sasa mimi nitaongea na nani? I wish ungejua inavyouma, yani bora nilewe usingizi sipati. Kisa kwako sina maamuzi, mdomo koma.
Wow. Aise, kweli multi talented, kipaji kimo, sauti imo.
Asante.
Unaona tayari unatangaza karaoke, unaenda zile zinaenda ndio kujitolea kuonyesha tu kipaji chako, au tayari kabisa kwamba tunapata income kidogo?
Hapana, kwa kweli mwanzo nilikuwa najitolea kwa sababu mimi nina marafiki zangu wengi wana sehemu za starehe, kwa hiyo nilikuwa najitolea, lakini baadaye nikaona life imekaza, kwa hiyo nikaanza kuambia bwana, hapa kidogo inabidi mnilipe. Sasa unajua mambo ya urafiki na nini, nikawa nimeacha. Lakini nafanya karaoke mimi sehemu kubwa, kwa mfano Kinondoni Governors ni bar kubwa, Governors ndo nina host pale karaoke, kwa hiyo wananilipa kwa kweli. Yeah.
Mwanzo tulikuwa tunaona na wasanii wako wale walioanza kuigiza nao Kitutu, walikuwa pale mapacha, walikuwa mama fulani, lakini sasa hivi hatuwaoni tena huko kwa sababu wewe mwenzetu tumeshaitwa kwenye maseries huko Azam wapi, ndio maana ukaona tuwapige chini hao wengine tulioanza nao.
Hapana, kwa mfano kama mapacha ni watu ambao bado tupo Tunafanya kazi, lakini wenyewe wale wana majukumu mengi sana. Hata ukiwaangalia kwenye akaunti zao wana mabiashara, sometimes wale wana production yao wanakodisha. Kwa hiyo nikaona bora mimi ni move on kwanza, niwape times. Unajua ni washikaji, kwa hiyo hawezi kukwambia Kitutu bwana sisi sasa hivi, kwa hiyo inabidi mimi nijiongeze. Kwa hiyo nikajiongeza. Tukizungumzia kuhusu wasanii wangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, mimi mpaka sasa hivi akaunti yangu ina miezi 9 ya YouTube na nilianza nao, lakini kama unavyojua baadhi ya wasanii uvumilivu hawana, ila baadhi yao bado ninao. Kwa mfano kama Mama Kitutu, kuna Baba Kitutu na baadhi ya wasanii wengine bado ninao, ila niliwapa kidogo break ili niweze kujikusanya vizuri, ili kila mtu anapokuja kushuti aondoke akiwa moyo wake umeridhika. Kwa sababu sometimes wanakuja tunawashuti na nini, kilichopatikana hichi sasa unakuta mtu mwingine anakuwa anaondoka labda hajisikii poa, unaona. Ndio hivyo nikamwambia ngoja nijipange kwanza alafu tutarudi tena. Kwa hiyo sasa hivi niko na kampuni mpya ambayo ninafanya nayo kazi ambayo ni Triple Media, ni family yani.
Okay. Maanake tangu mwanzo pale ulikuwa na mtu ambaye alikuwa anasimamia upande wa malipo, ni kwamba ulikuwa unasimamia mwenyewe kila kitu.
Yeah, mimi tangu nimeanza kumiliki akaunti yangu ya YouTube, hakuna mtu ameweza kusimamia akaunti yangu mpaka sasa hivi naisimamia mwenyewe. Yani mimi ndo boss. Wewe unataka kusemaje? Mimi ndo bosi. Kwa hiyo nimeingia win-win situation na bosi wangu Triple Media, nafanya naye kazi na ni mtu ambaye ananisimamia vizuri. Kwa hiyo nimeona nikae kwanza nifanye naye kazi wakati najipanga. Kwa hiyo niko hapa.
Upande wa maslahi, kama unavyosema wasanii wako kule kama kidogo mnakuwa hamridhishani kutokana na mapato, na huko nako kutakuwa kuna maslahi. Huku unahisi labda mtaenda sawa kweli kabisa?
Yeah, tutaenda sawa kwa sababu tumeshakaa kiofisi, tumekubaliana na asilimia kubwa. Yani naishi kibosi. Yani kuna vitu siingii gharama. Kwa mfano kuna mambo ya chakula, sijui mambo ya production. Yani mimi sihusiki na chochote. Hata video zangu ninazo upload, situmii hata bando. Natumia bando la ofisi. Kwa sababu Triple Media ni ofisi kubwa, ni kampuni kubwa ambayo inajulikana. Kwa hiyo sometimes mimi naweza nikawa sipo, nimeondoka, nikaacha video huku zinapostiwa, yani hivyo.
Inapostiwa wapi? Triple Comedy YouTube account au Safina Show?
Akaunti yangu mimi ya Kitutu.
Okay. Vipi bwana, usanii, sanaa, ustar, kuna kwenda kidogo kuosha nyota. Wewe vipi mwenzetu?
Nishakwambia mimi lazima niende kwa mganga. Yaani mimi nisipoenda kwa mganga mwezi haujaisha. Sisikii la. Watu wanaloga mjini, uchawi mjini, unafiki baba. Kwa nini siende kuloga? Mimi kwetu Tabora. Nikienda kwetu lazima nioge asali, nioge maziwa, achinjwe kuku kidogo, nioge damu ile. Kwa lazima mambo fulani yaendelee mjini, watu wachawi ba mkubwa. Kwa ndo hivyo.
Wachawi tunadili nao kichawi chawi.
Habari ndo hiyo ndugu yangu, lazima tupambane.
Kuna zile watoto wa kike, unajua ndio unafanya kazi, unafanya sanaa. Watoto wa kike kuna miaka inaenda, kuna kuoga, kuna pressure ya ndoa. Unaililia lilia na wewe kidogo, unaona push push kwamba bwana nioe sasa, muda unaenda.
Bado nipo kwanza. Yaani mimi swala la kuolewa kwa kweli bado sana, kwa sababu hata mahusiano sasa hivi sina, unajua. Niko single.
Kitu tuache kuwadanganya watu basi.
Kweli mimi niko single, sina mahusiano. Wazungu wanasema I don't have someone. Kweli sina.
Huna au anaeleweki?
Hapana, sina kabisa.
Ila anaeleweka.
Yaani sina boyfriend. Kwa hiyo niko single jamani.
Na unatafuta.
Akutafuta, mimi nitafute kweli, hata kama sura yangu mbaya sijafikia huko. Yaani kwamba mimi ndo nianze kutafuta bwana. Watanitafuta. Mbona DM nazipokea nyingi tu, lakini si unajua sometimes kwanza unaangalia kwamba huyu vipi, huyu vipi hivyo. Kwa hiyo
So, watoto wakiwa na maneno yule pale yule anapenda sana kuwachukua waume za watu, na wewe unachukuaga.
Waume za watu kwa kweli, sikumbuki mara mwisho lini, nishaacha siku nyingi sana yani, sio majaliwa yangu. Mume wa mtu sumu kaka.
Ila unakuta umempenda na yeye amekupenda na ni mume wa mtu.
Lakini sasa siwezi, lakini na star mkubwa sana. Star mkubwa sana ambaye tunakaribia kuweka mahusiano yetu hadharani, si unajua tena.
Kwamba yeye anasubiria nini, amwache kwanza mtu wake?
Ameshaachana naye.
Na wewe ndo ukaachana naye first ili sasa ndo mje mseme tumeanza.
Hivi nikikwambia star mkubwa unaelewa? Star mkubwa sana. Ananiambia mtoto wewe mbona una tatizo, una boyfriend wa nini? Mimi nataka nijiweke, nikamwambia naomba nijifikirie. Ni star mkubwa.
Usijifikirie nini kipi hapo unachotaka ufikirie.
Si unajua tena bado niko niko katika majaribio na yeye. Unajua wanaume wa siku hizi bwana hawaeleweki.
Unaweza ukawa na mwanaume leo, kesho ukakuta yuko na mtu anakudanganya hana mtu. As long as sizuriki, sidhani kama hata nina sababu ya kutokuendelea kukaa hivi.
Duniani sio watu watakupenda. Kuna wale watu wanakupenda, kuna wale watu masnitch. Unadili nao vipi wale masnitch?
Yaani unazungumzia masnitch upande wote wa kike na wa kiume?
Kote.
I say, mimi na masnitch sana. Oya wanangu, yani mimi na masnitch sana. Alafu mimi nataka kusemaje? Mimi masnitch yote nishaweka pembeni. Mimi nadili na kazi. Kwa mfano mimi sasa hivi, mimi sina mshikaji. Mimi na rafiki yangu mmoja tu. Mmoja tu BFF wangu Mariam popote alipo. Kwa hiyo mimi sasa hivi nina timu yangu ambayo nafanya nao kazi, ndo marafiki zangu. Yani timu yangu ambayo nafanya nao kazi ndo wanangu, ndo marafiki zangu.
Lakini kwenye sanaa, kwa sababu wengi mnafanya sanaa, usnitch vipi upo?
Sana. Usnichi, uchawi, unafiki sana. Tena katika mimi ndo ninapigwa mishale kaka. Ukiangalia akaunti yangu ya YouTube, kwa mtu ambaye anajua YouTube ni kubwa.
Sisi tunajua.
Sawa. Ni kubwa, lakini sasa kuna yani hicho hicho kidogo nachokipata, lakini mishale ni mingi kaka. Kwa sababu unajua Dar es Salaam ni mji mgumu sana. Mimi kwetu Tabora, watu wengi wanatoka mikoani wanakuja kutafuta maisha. Kwa mtu akiona tu Kitutu anapata ugali, Kitutu anakunywa maji, Kitutu anakunywa bia zake mbili za afya, Kitutu anakula kidali, roho zinawauma. Kwa mishale naipata mingi na ninawajua wanaonipigia mishale, wengine wananisema. Sasa mimi tunajua tena nishakuwa at least dunia inanitambua. Tanzania, Marekani, Malaysia, Kenya, Uganda na mashabiki. Kwa muda mwingine mimi napata simu tu, oya mtu fulani kaa naye mbali, na minya natulia.
Tunapata taarifa bwana, yule Kitutu mtoto fulani wa kitajiri kwao hela zipo, kwa hiyo huku kidogo kaja tu kula starehe na atafute ustaa hivyo kwa kuforce.
Kaka, huo ni uongo huo. Yaani mimi kiukweli kwetu sio maskini wala sio matajiri. Yaani mimi kwetu sio maskini wala sio matajiri. Na
Nazungumzia wale watu ambao wamekuzidi kila kitu lakini bado wanakuzibia wewe usiende juu.
au kaka au tena ndo acha tu. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa sababu sijui hata tatizo lipo wapi. Yaani ukiangalia asilimia kubwa mimi watu wanaonipiga vita ni wamenizidi wakubwa, yani wana hela. Lakini nashangaa sijui shida inatokea wapi. Kwa sababu mimi ndo kwanza najitafuta jamani. Kilichokuwepo nyumbani ni cha nyumbani, lakini mimi natafuta cha kwangu, mimi nina watu ujue. Unajua kwa hiyo mtu akinipiga vita mimi kampiga vita mtoto wangu. Mtu akiniua njaa mimi kamuua njaa mtoto wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nashindwa kuelewa hii roho mbaya inatoka wapi jamani. Riziki ndo hii anagawa Mwenyezi Mungu, kila mtu na kutafuta kwake. Lakini unakuta mtu ananipiga vita mimi Kitutu, mimi maskini ya Mungu, nashinda juani na shuti, napiga kelele, naumwa kichwa, najipatia riziki yangu ndogo, lakini unakuta mtu ananichukia bila sababu. Hicho nachokipata pia anaona kama vile kikubwa, maskini ya Mungu. Sasa mimi nashindwa kuelewa hii fitna inatoka wapi, fihi husda jamani, sielewi.
Tunafanyaje sasa?
Inabidi niende nyumbani nikaende kuoga dawa tena na kuchukua tena mimi.
Wewe watu wakikudhi kidogo tu nyumbani.
Bwana, hivi nikwambie kaka, kuna wale watu shoga yangu nipeleke kwa mganga. Nani unajua mimi sijui waganga wabaya wanaojua waganga waikuilili mpaka yani nakwambiaje, wale watu wanaojua waganga ndio wanajua waganga. Unakuta mtu anajifanya shoga yangu mimi sina mganga nipeleke, kumbe yeye ndo mwalimu. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema jamani, mnaojifanya waganga hamwajui. Hakuna mtu ambaye hajui mganga sasa hivi, hakuna, hayupo, wote tunaloga.
Okay, lakini vipi kinyonge, yani wale watu ukiona hivyo ninavyosema, labda kuna watu wanataka kuziba, unakuwa unasujudia kwamba unasujudia ili utoboe, au kibabe tu tunaenda hivyo hivyo.
Kaka, mimi nimeacha kusujudia watu mwaka juzi. Nisiwe muongo kwa sababu interviews zinaonekana. Mimi mwaka juzi nimeacha kusujudia watu. Ile naomba naomba kuvunja shingo shoga yangu, sijui ndugu yangu. Nimeacha kwa sababu nilichokuja kuamini kwamba nguvu zako ndo kupata kwako. Sijui kama unanielewa. Kuna muda unaweza ukamsujudia mtu na kupata chochote ukaishia mambo ya chini chini tu, we kila siku wa hivi wa hivi wa hivi. Mimi huko kaka nishavuka, sio shida zangu, ndio maana napambana na hali yangu. Nikikutana na ndugu zangu tunaelewana, tunaongea lugha moja, tunapika ugali wetu dagaa, tunakula, tumelala, kesho tukiamka kazini mwendo mdundo.
Unawaambiaje labda kwa kumalizia malizia, kuna wasanii wengine wadogo hasa upande wa kiume kidogo hawapigwi promo, ila wa kike kuna kuwaga na changamoto nyingi sana hapa katikati. Unawaambiaje mpaka hapo tulipofikia na wenyewe kidogo, ili wajitafute, wafanyeje, labda wavumilie nini, wajiandae kwa nini, kuna mishale ipi huko, kuna mapanga yapi?
Asilimia kubwa kwenye tasnia sisi hapa wasanii wa kike sasa hivi hamna rushwa ya ngono.
Ili ufanye kazi vizuri, ili mtu akuone wewe ni msanii mzuri, piga njaa, yani cheza kweli. Unajua watu wanachokiamini kwamba ukitoa rushwa ya ngono ndio utakuwa msanii mzuri. Utatoa rushwa ya ngono bro, hujui kuigiza. Yaani utatoa rushwa ya ngono hujui kuigiza ndio utakuwa star kivipi babu? Yaani unatakiwa ufanye kazi, piga njaa, ukiwekewa kamera action ua, ukipewa sini moja ua. Hapo hapo ndo pakutokea, lakini ukitegemea ukatoe ngono ndo uwe star, nothing bro. Hayo mambo yashapita siku nyingi. Cheza njaa tu, umeonekana hapa, umeonekana hapa, umeonekana hapa, umeitwa na director, umecheza njaa, kesho anakuona director mwingine, kesho tena anakuona director mwingine. Hivyo hivyo unapanda. Yaani kikubwa ni kukaza tu yani. Ukiitwa kuperform we ua. Na usitegemea ngono ngono sio mchongo bro.
Lakini usumbufu kidogo.
Usumbufu unakujaje wewe mwenyewe tu unavyotaka. Mimi kaka, mimi nisikufiche. Kuna mtu anaitwa Dude Bongo Kulwa Kikumba, Uncle Dude, mimi ananijua nilipoanza mpaka hapa nilipofika leo. Anajua ninavyohaso. Yaani mimi sijawahi kukutana na mtu akanishawishi kuhusu ngono akatiki. Hata huyu, hata mmoja. Na inawezekana. Unapambana mwenyewe. Mbona mimi nimepambana mpaka nimeanza kufanya ma interview haya, natafutwa ni nguvu zangu bro. Hakuna nguvu ya mtu yote kusema kwamba nimeenda nimetumikishwa sijui nimetoa rushwa ya ngono. Sio kweli. Kupambana tu kufanya kazi kwa juhudi. Basi.
Comedy ndio una kitu unachokifanya sana. Comedy kidogo unahisi na changamoto kidogo ukifananisha na ile serious.
Yes, ina changamoto kubwa sana. Kwa mfano kama mimi nilivyoanza tu kushoot comedy, wasanii wa serious wakaanza kunitenga. Mimi Duma ameniita juzi ofisini kwake akaniambia, nasikia wewe siku hizi huwezi kucheza serious. Wewe umekuwa comedian sasa hivi. Nikamwambia kivipi? Akaniambia wewe umekuwa comedian bwana, watu wanasema huyu hawezi kucheza, unamwekaje kwenye tamthilia yako ya Fundi, atakuharibia. Lakini akaniambia mimi nakuamini na nakupa nafasi na nakupa nafasi kubwa na nataka ucheze serious. Bro, angalia Fundi mule nilivyoua. Tukutane mwakani mwezi wa kwanza, Fundi ndo vinaanza kuruka vipande vyangu, nimemaliza kushoot. Umeona?
Kuna watu wao wanachukulia serious kwamba ukicheza comedy labda unacheza ile bafunali kama ujinga ujinga fulani, wanachukulia kwamba serious ni mjinga.
Yeah, wanachukulia ujinga. Sisi tunadharaulika sana wasanii wa comedy. Wasanii wa serious wanatudharau sana. Yaani huo ni ukweli. Lakini sasa kwa mimi mwanzo kabisa nilikuwa naamini nikiingia kwenye comedy naweza kucheza serious. Sijui kama unanielewa. Lakini nilipoanza kuingia kwenye comedy kuna muda nilikuwa napotea. Naweza nikaitwa kwenye serious nikapotea, lakini nikasema hapana, sio kweli. Nikacheza serious lakini nikajikuta nimerudi kwa Kitutu. Umeona? Lakini sasa hivi nilikaa chini nikasema hapana, mimi ni msanii, natakiwa nicheze kila kitu. Natakiwa nicheze mweu, nicheze comedy, nicheze serious. Nimeitwa juzi kwenye Fundi nimeua. Nimeitwa kwenye Chini ya Carpet nimeua. Hizo zote tamthilia kubwa baba ninazokutajia hapa zinaonyeshwa Azam Cinema zetu. Na tunaandaa Triple Media, bosi wangu anaandaa tamthilia nyingi za serious. Tunapita. Kwa hiyo watu wajiandae.
Okay, labda niwaambia nini watu ambacho hawakijui kuhusiana na Safinash? Kuna watu hawajui kabisa hicho kitu.
Ya, mi kitu kikubwa ambacho ninawaambia, kuna watu hawajui mazingira gani ya kazi magumu. Hawajui. Lakini kiukweli mpaka hapa nilipofika Triple Media nimeshakutana na mazingira magumu sana kwenye sehemu ambazo nafanya kazi, kwenye mambo ya YouTube huku nimeshapigwa pigwa sana. Kwa hiyo sasa hivi sina changamoto kwa kweli, nashukuru.
Tunapomalizia, unajua kipindi kile tunasoma maarifa jamii kulikuwa na taja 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 nini taja nini. Hebu nitajie maziwa makuu manne Tanzania.
Mimi ziwa nalijua Victoria tu, fundi wetu Majaliwa, lingine sina lolote nalijua.
Wewe ndio. Okay bwana, asante kwa muda wako. Labda la kumalizia.
La kumalizia bwana, mimi naombeni mnisapoti wa Tanzania. Akaunti yangu ni Kitutu TZ, natumia TikTok Kitutu TZ, Instagram Kitutu TZ. Nawaomba jamani wa Tanzania, mwende kwenye akaunti yangu ya Instagram. Mkiingia TikTok nina followers wengi karibu 71,100 sijui na 200. Lakini Insta yangu imesimama jamani, naombeni kula zenu mkanifollow.
Unagombea sasa.
Nagombea. Lazima niombe wa Tanzania ndo mabosi wetu. Ina maana mimi kule nikishatoboa ndugu zangu, kuna sehemu nitaanza kwenda. Kama kweli mnanipenda jamani, mkanifollow Instagram. Na naomba mnisupport kwenye akaunti yangu ya YouTube, msubscribe, msupport kwenye akaunti yetu ya Triple Media, mkasubscribe, mkalike, mkacomment. Karibuni sana, nawapenda. Kitutu niko hapa. Kama kuna mtu ana baa yake, mimi ni host pia, naweza kuhost, naweza kuimba ukaenjoy. Karibuni wote.
Sio sasa ugombeo ukishapita tena unaanza kutunyima maji utuletee umeme.
Hapana, si unaona kama hivi ninapambana, nimenunua gari, watu nawapakiza watu kwenye gari yangu wanajaa humu. Jamani mimi na gari, nimenunua gari no.
Nyinyi mnatupandishiaga vioo nyinyi tukisimamisha.
So mimi bro, mimi nikikuta watu wanatembea kwa mguu nawapakiza, sijui hata wanaenda wapi, natia mafuta nampeleka mtu paka nani huko Ifakara.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako. Ndio tulikuwa hivi na Kitutu na tunamaliza. Kama tablet channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.